Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambaye tarehe 2 Novemba mwaka 2024 alitimiza miaka 4 ya uongozi wake, ameweza kuiweka sekta ya afya kuwa kipaumbele chake na kufanya mageuzi makubwa ya kuboresha huduma za afya hapa Zanzibar. Miongoni mwa maboresho hayo ni pamoja na uwekaji mkubwa wa miundombinu ya afya ikiwemo kujenga hospitali 10 za wilaya na uimarishaji wa huduma za afya nchini. Serikali imeimarisha hali ya upatikanaji wa dawa nchini, upatikanaji wa chakula kwa wagonjwa, sambamba na kuongeza wigo wa utoaji wa matibabu kwa wananchi kama vile huduma usafishaji wa figo, yani dialysis, ambao kabla ya serikali kutoa huduma hiyo wananchi walilazimika kutumia gharama kubwa za matibabu hayo nje ya Zanzibar na hata wengine kupoteza maisha kutokana na kukosa fedha na kugharamia huduma hiyo. Kadhalika, serikali imeimarisha vifaa vya uchunguzi ikiwemo X-ray, CT scan, MRI, ultrasound na vifaa mbalimbali vya maabara katika hospitali zote, na vile vile kuboresha vifaa tiba ambavyo hivi karibuni tulizindua mitambo miwili ya hewa tiba, yani oxygen plant, katika hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi pale Lumumba, inayotumika hospitalini hapo na hospitali mbalimbali hapa Zanzibar. Na hii ikiwa ni hatua ya kimkakati ya kuhakikisha wananchi wanapata huduma stahiki na kwa wakati ili kuondokana na usumbufu wa upatikanaji wa huduma hiyo. Serikali imeongeza bajeti ya sekta afya hadi shilingi bilioni 496 194 milioni laki 446 elfu ikilinganishwa na Tanzania shilingi bilioni 117 584 milioni na laki 7 mwaka 2020 2021. Lengo la ongezeko hilo ni kuendeleza utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wote hapa nchini kwetu. Aidha, serikali itaendelea kuweka mazingira bora katika sekta ya afya ikiwemo kuajiri wafanyakazi wapya 1566 kwa mwaka wa fedha 2024 2025, kujenga hospitali za mikoa, hospitali ya rufaa Binguni, na pia kutoa fursa kwa wafanyakazi wa afya kujiendeleza kielimu ili kuwajengea uwezo kwa ngazi ya udaktari bingwa na ubingwa bobezi ili kuleta ufanisi zaidi katika utoaji huduma za afya kwa wananchi. Pamoja na maendeleo makubwa ambayo tumeweza kuyafikia na hatua ambazo tunaendelea kuzichukua katika kuboresha sekta ya afya hapa Zanzibar, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama zilivyo serikali nyingine ulimwenguni, ikiwemo kuongezeka kwa gharama za huduma za afya ambazo zinatokana na ongezeko la idadi ya watu, maendeleo ya teknolojia, mabadiliko ya tabia nchi, kuzuka kwa maradhi ya mlipuko na kuongezeka kwa maradhi yasiyo ya kuambukiza. Hivyo, katika kukabiliana na changamoto hizo, serikali inaendelea kufanya mageuzi katika mfumo wetu wa kugharamia huduma za afya, ikiwemo kuanzisha mfuko wa huduma za afya Zanzibar, yani Zanzibar Health Service Fund, chini ya sheria namba 1 ya mwaka 2023 na kupewa jukumu la kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wanaoishi Zanzibar na pia kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha zitakazosaidia kuimarisha huduma za afya kwa kuwataka wale wote wenye uwezo wa kuchangia huduma za afya kutoa michango yao ili kuwasaidia wale ambao hawana uwezo wa kuchangia huduma hiyo. Napenda kuchukua fursa hii kwa mara nyingine kutoa wito kwa washiriki wote wa mkutano huu kutumia majadiliano haya ya leo kwa kutoa mapendekezo mbadala ya namna ambavyo tutaweza kuhakikisha watu wote wanaohitaji msaada wa kujiunga na mfuko wa afya Zanzibar wanaupata msaada huo mapema iwezekanavyo. Vile vile, maazimio yenu pia napenda kusikia namna ambavyo tunaweza kupata vyanzo vipya vya mapato vya ndani au hata vya nje kwa ajili ya kupata fedha za kugharamia kundi la watu wenye mahitaji maalum, kama ambavyo uzoefu unaonekana katika nchi nyingi kama vile Rwanda na nyinginezo, ambapo fedha za wafadhili na mashirika ya maendeleo zinawasaidia wasiojiweza kujiunga na kulipia katika mfumo wa bima ya afya. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pia tunawakaribisha wafadhili na washirika wa maendeleo ambao wapo tayari kutusaidia kwenye suala hili muhimu. Napenda kuwahakikishia kwamba ufadhili wenu utachochea serikali kuwekeza zaidi katika sekta ya afya na si vinginevyo. Naiagiza Wizara ya Afya, Ofisi ya Rais Fedha na Mipango na Mfuko wa Bima ya Afya kuyazingatia.